Bana, hii hapa inaitwa 3210, mabibi na mabwana wadai kwa wadaiwa sura nyumba. Hii hapa inaitwa Mbavu TV Online, ukiwa nami mtangazaji wako $1 kwenye mic and behind the camera kiapo JM, na bado tupo maeneo amazing sana ya maeneo ya Malaloni. Sema maeneo amazing sana kwa sababu ni sehemu ambayo watu wanakwenda kukutana na Mungu, so lazima yawe maeneo amazing sana. Tuna sister wetu hapa ambaye yupo kwenye kikundi ambacho mme wa Oana Victorine alikuwemo au yupo kwenye kikundi hicho. So tuna neno moja mbili tatu ambayo tunayo siku ya leo, kwa ungana nasi. Mambo vipi dada?
Poa.
Endeleaje?
Salama.
Labda tuseme pole sana kwa msiba huu ambao umetokea, kwa sababu nahisi umewagusa sana nyinyi kama kikundi chake.
Ndio.
Seme pole sana tena.
Yaani tushapoa kabisa.
Sema labda kikundi hichi ni kikundi cha Oana au ni cha mume wake?
Hiki kikundi ni cha mume wake, ni kiongozi wetu.
Ndio.
Yeah. Yaani tunahuzunika sana kumpoteza, alikuwa kama wifi yetu, mcheshi. Tunahuzunika sana, yani imetugusa sana.
Labda tuseme kwa upande wa Oana Victorine, baada ya kusikia taarifa hiyo, baada ya kusikia kwamba amefariki, ni kipi ambacho ulijisikia ghafla, tuseme ni kipi ambacho kilikupata tuseme kwa ghafla, yani baada ya kusikia amefariki, mshtuko gani?
Yaani nilifanya kusikia hivyo, moyo wangu uliuma, maana taarifa hii ilinikuta bombani.
Ndio.
Sikuwa nategemea kuona picha zake, nilistuka sana. Yaani nikajisikia nguvu zimeisha kabisa.
Na baada ya kupata taarifa hiyo au baada ya kuona picha hizo za RIP au rest in peace, ni hatua gani ambayo ulichukua kwa upande wa dada yetu? Ulimwombea au ndo ukaanza kulia? Tunavyojuaga nyinyi wanawake yani.
Nililia pia nikamwombea ya Mungu aipokee roho yake kule alikoenda.
Ulimwombea Mungu yani. Tunasema kwa upande kwa dada yetu Victorine Oana, ni sifa gani ambazo unaweza kusema ambazo alikuwa nazo kwa upande wake?
Ya mtule alikuwa mcheshi, mkarimu, hakukuwa na makasiriko na watu, kicheko kwake kawaida kabisa.
Na tuseme labda kwa neno la mwisho ambalo unaweza kusema labda la lala salama, ambao huenda unaweza kumsemea kwa dada yetu ili aweze kupokelewa na Mungu mbinguni kwa amani.
Mimi naweza nikamwombea Mungu ampokee huko alikokwenda, maana sisi tupo nyuma yake kabisa.
Ndiyo.
Mungu ampokee.
Sawa, asante sana dadangu kwa time yako.